Moto mkubwa na wa kutisha umeibuka katika maeneo ya Hollywood Hills, Los Angeles, Marekani na kusababisha taharuki kubwa. Maelfu ya wakazi wameamriwa kuondoka mara moja, huku wengine zaidi ya 100,000 wakihimizwa kuwa tayari kuhamishwa wakati wowote. Moto huu ambao ulianza kwa kasi siku ya Jumatano Januari 9 saa 12 kwa saa za Los Angeles tayari umeathiri eneo la Runyon Canyon na kuteketeza zaidi ya ekari 20 pamoja na nyumba kadhaa zikiwemo zile za kifahari. Kwa mujibu wa taarifa, watu watano wamepoteza maisha hadi sasa kutokana na janga hili la moto. Zaidi ya majengo 1,000 yameripotiwa kuharibiwa kabisa na maelfu ya wakazi wa Los Angeles wamesalia bila makazi wakiwa wamepoteza kila kitu. Moto huu unaojulikana kama Sunset Fire sasa umesambaa katika maeneo maarufu ya mastaa ukiathiri vivutio kama Hollywood Walk of Fame, ukumbi wa sinema wa TLC Chinese Theater na eneo la burudani la Hollywood Bowl. Amri ya kuhamishwa ilisomeka kama ifuatavyo. Amri ya kuondoka mara moja imetolewa kwa wakazi wa eneo linaloanzia Laurel Canyon upande wa magharibi hadi Mulholland upande wa kaskazini, Freeway upande wa mashariki na Hollywood ya upande wa kusini. Mashuhuda wanasema moto huo ulionekana kupanuka kwa kasi, kwani eneo hilo lina vichaka vingi ambavyo vinasababisha moto kusambaa haraka. Vikosi vya zimamoto vinaendelea kumwaga maji kutoka angani katika juhudi za kudhibiti moto huu na kuzuia usisambae katika maeneo ya karibu. Hata hivyo, cheche za moto zimeanza kuwasha majengo mengine, huku video zikionyesha jengo moja la makazi likiendelea kuwaka hadi kufikia Jumatano jioni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.